Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka mnamo tarehe 6 ya mwezi huu Novemba mwaka 2022 nchi yetu ilipatwa na ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air ambayo ilitokea katika ziwa Victoria wakati ndege hii ikiwa inataka kutua katika uwanja wetu wa ndege wa Bukoba. Ajali hii ilihusisha ndege aina ya ATR 42-500 yenye namba PW 494 iliyokuwa ikisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza lakini kupitia Bukoba. Na ndege hii ilikuwa na abiria 39 na wafanyakazi wa ndege wanne wakiwemo rubani, msaidizi wa rubani na maafisa usalama ndani ya ndege ya air hostess wawili. Ajali hii kama ambavyo mmepata taarifa imesababisha vifo vya watu 19 na majeruhi kama 26 ambao wote wameshapatiwa matibabu na wamerejea majumbani. Sasa leo tarehe 14 ya mwezi Novemba mwaka 2022 kikao cha baraza la mawaziri kikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimekutana hapa jijini Dodoma, na baraza la mawaziri limepokea taarifa ya awali ya ajali hii na hatua zilizochukuliwa baada ya ajali. Baraza la mawaziri limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali hii na pia kupata chanzo cha ajali pamoja na kupata mapendekezo ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa mara baada ya ajali kutokea. Ndugu zangu waandishi wa habari, Baraza la Mawaziri limetoa maelekezo haya kwa kuzingatia kwamba nchi yetu imetiliana saini katika mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo inasimamia usafiri wa anga na hatua zinazopaswa kuchukuliwa mara baada ya ajali ya anga kutokea. Kwa hivyo ni mwendelezo wa kutekeleza makubaliano hayo, ndio maana Baraza la Mawaziri limeelekeza wataalamu wetu wa ndani washirikiane na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi na baadaye watatoa taarifa juu ya chanzo cha ajali na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Kama tulivyowajulisha awali, uchunguzi huu umeshaanza. Baraza la Mawaziri pia limeelekeza vitengo vyote vinavyohusika na kukabiliana na majanga viimarishwe. Viimarishwe kwa namna gani? Ni kwa mambo mbalimbali ambayo yatatuwezesha sisi kama nchi kuongeza uwezo zaidi ya tulionao sasa katika kukabiliana na majanga pale yanapotokea. Sasa labda kwa sababu tunakwenda kwenye uchunguzi, ni vizuri ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania tujue kwamba ajali hizi zinapotokea ziko hatua tatu muhimu zinazofanyika katika uchunguzi. Ya kwanza ni timu ya uchunguzi wa ajali ya ndege ambayo inafanya uchunguzi wake na inatoa maelezo ya awali, yani accident bulletin, ndani ya siku 14. Lakini hii inafuatiwa na ripoti ya awali, yani preliminary report, ambayo inatolewa ndani ya siku 30. Na hatimaye tutamaliza na ripoti kamili, yani final report, ambayo inatolewa ndani ya miezi 12 baada ya ajali kutokea. Kwa hivyo hatua hizi zote zimeshaanza, na kama nilivyosema awali, Baraza la Mawaziri limeelekeza kwamba wataalamu wetu wa ndani washirikiane na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kuhakikisha wanafanya uchunguzi huu unakamilika, tunajua chanzo cha ajali na ushauri ambao utatolewa juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa baada ya ajali hii kutokea. Serikali inawaomba wananchi wote kuendelea kuwa watulivu wakati uchunguzi huu unafanyika, na mara baada ya uchunguzi utakapokamilika, matokeo yakitolewa, wananchi watajulishwa. Lakini zaidi ya hapo, Baraza la Mawaziri linawashukuru wote waliohusika katika uokozi mara baada ya ajali hii kutokea. Vyombo vyetu vya uokozi vya serikali na vyombo binafsi, lakini pia wananchi wa Bukoba wakiwemo wavuvi, wataalamu wetu wa afya ambao pia walihusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wanatoa matibabu kwa majeruhi waliopata majeraha baada ya ajali hii. Kwa hivyo Baraza la Mawaziri linawashukuru na kuwapongeza wote ambao walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunakabiliana na madhara ya ajali hii.